Naam, mtazamaji bwana, leo tumerudi tena kwa ajili ya kuzungumza na kijana ambaye alikutwa na ule mkasa wa kubaka maiti, na sababu ambayo alifunguka yeye mwenyewe ambayo ilimfanya yeye kubaka maiti ni kutokana na hali ambayo alikuwa akiishi nayo kwa kipindi hicho. Alikuwa anahangaika sana kwa ajili ya kutafuta maisha, ametafuta kazi kwa muda mrefu, lakini alivyokuja kupata kazi ya kuwa mlinzi wa maiti mochwari, alipitia wakati mgumu sana kutokana na kwamba kazi hiyo ni ngumu kwa upande wake, kulingana na kwamba kulinda maiti sio kitu cha mchezo mchezo, hivyo ikamfanya yeye kuingia katika matumizi ya mihadarati kama vile kuvuta bangi pamoja na ulevi wa kupindukia, ili mradi tu kupata ile confidence au kujiamini aweze kufanya hiyo kazi yake ya kulinda maiti huko mochwari. Lakini mwisho wa siku matumizi ya vilevi hivyo ikampelekea yeye kuingiwa na tamaa au kushindwa kujicontrol vizuri akili yake, na akajikuta ametamani maiti na kufanya nayo mapenzi, kitu ambacho mpaka leo hii kinamtesa kutokana na ndoto ambazo anaziota. Lakini pia vile vile swala hilo likamfanya yeye pia mpaka baada ya hiyo siri kubumburuka ikamfanya yeye kuhukumiwa na kwenda jela kutokana na kwamba ndugu wa ile maiti ambayo ilifanyiwa vitendo hivyo vya kinyama walikuja juu na wakamfungulia kesi na akaenda jela, na huko jela alipatwa na matatizo mengine mazito ambayo alituambia kwamba tutaendelea siku nyingine. So leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye tuweze kufahamu vizuri zaidi kipi ambacho kiliendelea mara tu baada ya yeye kwenda jela. Huyu hapa si mwingine, naam, huyu hapa ni Maulana Mcha Mungu. Yeah, so tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kiundani zaidi kuhusiana na issue ambayo imemkuta. Habari za saizi?
Habari, nashukuru Mungu zinaendelea vizuri.
Naam, kwanza pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Leo tumerudi tena kwa ajili ya kuzungumza kile au kutuelezea zaidi kuhusiana na kisa ambacho kimekukuta. Naam, tokea siku ile mpaka leo hali yako inaendeleaje labda kiafya?
Hali yangu kiafya sio nzuri kabisa. Yaani afadhali ya kipindi kile nilivyokuta, lakini sasa hivi ndo nazidi kuzoofika.
Naam, so tuko naye hapa Maulana Mcha Mungu na tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Hebu tuendelee na kile kisa siku ile. Nakumbuka tuliishia kwamba ulienda gerezani mara tu baada ya wenyewe ambao ni ndugu wa marehemu kukerwa na kitendo ambacho ulikifanya, waliamua wakupeleke wakufungulie mashtaka na ukahukumiwa. Naam, nini kilifuatia?
Muda ule bwana nilifanikiwa kweli kufungwa ile miaka 4. Maisha yangu ya jela bwana hayakuwa mazuri kabisa. Maisha ya jela yalikuwa ni magumu kwa sababu nilifika kule jela kwa sababu hata hivyo mazingira yenyewe si unajua tena kuzoea mazingira. Kwa hiyo nika yani manyanyaso, mateso vika kama vitu vya kawaida tu kwa upande wangu, kwa sababu ilikopo binshazoea labda na zangu labda saa 5, umeona, naamka zangu saa 4, umeona. Lakini sasa unakuta rafiki yangu kule jela mtu kulala saa 12 alafu nawahi kuamka, kile kitendo baki kipo kinanikera kweli yani. Japo muda mwingine niko nishazoea kukesha, lakini sasa mtu bwana dao kulala saa 12 ndugu yangu mtihani. Kwa maisha yalikuwa ni magumu, kwa sababu sikwambie mtu maisha ya jela sio marahisi kama unavyofikiri. Maana watu wengi sana wakienda jela wanaenda na vitambi, umeona akirudi huku. Ndio hivyo.
Na mara ya mwisho ambapo tulivyozungumza na wewe ulituambia kwamba ulikuwa una ugonjwa ambao uliupata. Sasa hebu tuelezee ugonjwa ambao uliupata kipindi bado hujaingia jela au uliupata kule kule jela?
Kwa sababu kabla kwenda jela ukishafungwa pale lazima ufanyiwe vipimo ili mradi ijulikane kama una tatizo waweze kulisolve. Kwa hiyo mimi nilipimwa nikakutana nina kansa.
Na kansa hii yani ni kansa ya nini? Ya ngozi au ni ilikuwa kansa ya
Kansa ndugu yangu, yani sijui nikuelezee vipi ndugu yangu. Yaani yalonikuta ni mazito. Kwa sababu kansa yenyewe ilikopo huko kwenye downtown huko rafiki yangu. Wameenda pale Siku ya kuchukua vipimo pale, kwa sababu nilipopigwa pale burning mahakamani, nikatoka hapo sikupelekwa moja kwa moja. Nikapelekwa kwanza kimahabusu nilipokuwa kuna kituo ambacho nilikuwa nakaa. Umeona? Pale wakachukua maelezo yangu wakayatuma kwenye kile kituo ambacho nilikuwa nimefungwa, ambacho kilikuwa kimeandikwa hukumu yangu, nenda nikatumikia hukumu. Kesho yake ndo nikafanyaje? Nikachukuliwa nikapewa. Sasa nilipopelekwa pale ndo nikarudishiwa bwana nini? Nikarudishiwa matokeo yangu bwana, kwamba huyu Maulana mcha Mungu hivi hivi hivi, maelezo yangu pale bwana, ana ugonjwa, ana kansa. Ndio hivyo.
Kwanza ya sehemu za siri, yani maana umesema downtown kuna baadhi ya watu ambao lugha kidogo inaweza ikawa tatizo.
Sehemu za siri ndugu yangu. Kansa sehemu za siri da. Napitia wakati mgumu kwa kweli.
Sasa hali ilikuwaje wakati wewe tayari una magonjwa hayo na ndo unaelekea jela sasa kwenda kutumikia kifungo?
Da. Yani maisha yangu kwa kiufupi yani iko ni shida. Kwa sababu nilipofika ile siku ya kwanza kituoni kule na nyili jela kule, kuna kipindi sasa ile hali ikawa inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo kuna maaskari wengine wakawa wanajua na matatizo gani. Umeona? Alafu kuna maaskari wengine wakawa hawajui matatizo yangu. Kwa hiyo kuna kipindi sasa kwanza kabla hali kuwa ambayo yani imetight sana, nilikuwa tu naishi maisha ya kawaida, kazi nafanya fresh, ila sasa unajua kansa inakula kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ikafika kipindi sehemu zangu za siri huko kwenye kichwa, yani mwili kiwiliwili chote kiko fresh yani, na sehemu za lanyilizi yani nadhani kwenye kichwa kuliko kwenye kichwa niko na matatizo, ila kiwiliwili hichi da fresh yani. Umeona? Kwa hiyo bwana, kila siku ninavyozidi kwenda hali inazidi kubadilika. Umeona?
Kwenye swala zima la hali kubadilika hapo, ulikuwa unapitia wakati gani? Labda ulikuwa unasikia maumivu, miwasho, au ulikuwa unajisikiaje katika kipindi hicho cha wakati wewe unaugua?
Katika kipindi hicho maumivu nilikuwa nasikia, kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba kuna kitu kinachoma kwenye kichwa. Yaani kama mtu anakupiga sindano hivi, ndio maumivu nilikuwa nasikia. Kwa hiyo maumivu yalikuwepo. Ikafika kipindi mpaka usiku ikifika mimi ikawa ni shida. Ulalaji wangu mimi shida. Umeona? Alafu kuna yule dada ambaye nilikuwa nimefanyia, nimeongelea yule dada ambaye ni alikuwa amefariki, nilofanya naye mapenzi wakati amefariki, naye katika usiku ndotoni alikuwa ananijia. Umeona? Alikuwa ananijia kwa mimi nikawa usiku ni mtu ambaye yani nashangaa, nashtuka, napiga kelele. Mara maafande wanakuja, kuna nini? Kwa nini mnataka kutoroka sijui na nini? Umeona? Kwa hiyo ikawa nini, kila siku mtumii wa kuota kila siku, mpaka ikapelekea nikahamishwa chumba. Nikaa nakaa chumba cha peke yangu. Umeona? Kule chumba cha peke yangu sasa, unajua kuishi nao peke yako ni tatizo, kwa sababu kuna wakati usiku niko nabanwa sana, sehemu zangu za siri zinauma, alafu nikawa nakosa msaada. Kwa hiyo asubuhi niko naamka ni da, nimechoka sana. Umeona? Yaani nimechoka kiasi kwamba yani usiku mzima mimi nashindwa, yani nakesha nalia tu. Umeona? Kwa hiyo asubuhi sasa kuna maskari ambao walikuwa wanajua tatizo langu, walikuwa wananiacha arudi shambani kwenda kulima. Lakini wale wengine wale walikuwa wanajua hawajui matatizo yangu, wanafika wanafungua, kuna deko wanakuja wananipiga virungu nini, si unajua. Yaani wananichukua, kuna deko wananipa adhabu za hapa na pale. Wanasema ndio mvivu unadoja au sio? Piga virungu sana, piga sana. Da. Yaani wao bila mimi nawaelekeza, jamani mimi na matatizo. Wewe matatizo gani wewe? Wewe mshenzi mshenzi, tulishapata taarifa zako. Umeona? Kwa hiyo manyanyaso hadi kwa maaskari wenyewe walikuwa wananifanyia nini, lakini mimi nikawa naona tu yani kama Yaani kama ndo siku zangu za kufariki zimefika, kwa sababu hali nilikopo naipitia ilikuwa inanitatiza sana, ilikuwa inaniumiza.
Na huko wakati huko unatumikia kifungo jela, watu kule, watu ambao umekutana nao kule pamoja na maafande walikuwa wanafahamu makosa ambayo wewe umeyafanya huku ya kubaka maiti?
Walikuwa wanafahamu kwa sababu kesi yangu ilikuwa ni skendo kubwa sana pale gerezani.
Kila mtu kwa alikuwa anajua ulicho.
Alikuwa anajua kitu ambacho nimekifanya, alikuwa anajua kwa sababu ni skendo kubwa.
Walipokeaje? Walikupokeaje wewe pamoja na makosa ambayo umeyafanya?
Walinipokea tu kama wanavyopokelewa watu wengine. Umeona, kwa sababu kuna watu kule wana kesi wameua watu 100, yani mtu ameua amechinja chinja watu watano ovyo ovyo, lakini kule yani wote kule mapokezi ni sawa tu. Kwa sababu mtu ukiwa na makosa unakosa tu. Umeona, haijalishi kwa sababu kule ni jela, wote mmeenda kutumikia kifungo. Kwa haijalishi wewe umebaka, wewe umeua, wewe umeiba, umeona? Wote mnakopo na mapokezi sawa tu, kwa sababu wote mnakopo mmefanya makosa, na pale ni sehemu ya kwenda mmeenda kutumikia makosa yenu ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo
Uwaga watu wanasemaga kwamba ukienda jela kule mapokezi yanakuwa tofauti. Kwa mfano labda mtu ambaye ameiba au mtu ambaye ni jambazi labda amefanya mauaji, mapokezi yake yanakuwa kama vile watu wanamuogopa au wanamheshimu fulani hivi, tofauti na mtu ambaye labda amebaka labda mbuzi au amebaka kuku au amebaka binadamu au mwanafunzi. Uwaga kidogo kama wanakuwa wanamdharau au wanamnyanyasa. Hiyo kwa upande wako wewe ilikuwaje?
Hayo mambo yapo. Kwa sababu mtu ujue kukamata mtu kuua watu watano kuwachinja chinja, lazima muwe mna respect. Kwa hata mimi mwenyewe aliniheshimu kwa sababu ujue mtu kwenda kubaka maiti sio jambo la masiala. Mapokezi ni mapokezi tu.
Unasema kwamba wewe walikupokea kwamba una swala lako la kubaka maiti.
Ndio hivyo, kuna wengine walikuwa wananiogopa, kuna wengine walikuwa wananichukulia kawaida, na kuna wengine walikuwa easy tu, naishi nao fresh. Ila kuna watu wengine kabisa kuna jua tukopo wakiniona hivi wananikwepa, wanaona huyu jamaa huyu akili zake haziko sawa. Kwa sababu unajua mtu kubaka maiti anakuona kama huyu kidogo akili zake zimechizika. Huwezi kufanya vitu kama hivyo. Ila kwa watu ambao walikuwa wanaua huko, ndugu yangu, walikuwa wanaogopeka kweli, na walikuwa wanaongoza vikundi, yani wakienda huko ndo mara nyingi nao ndo viongozi wanaongoza makundi nini. Kwa vitu kama hivyo.
Vipi kuhusiana na swala zima la umezungumzia hapa kuhusu issue ya wewe ndoto. Huyu dada alivyokuwa anakufuata kwenye ndoto, alikuwa anakufuata ni kuna nini kinatokea, alikuwa anataka nini sasa?
Yaani wewe acha. Sasa kama kuna kipindi ambacho niko bado sijahamishwa, niko nalala chumba cha wenzangu. Yule dada usiku alikuwa ananitokea kwenye ndoto. Ananiambia nataka tufanye mapenzi, nataka tufanye mapenzi. Sasa unajua mimi sasa, unajua kwenye ndoto, kumbe mimi napiga kelele hivi. Sitaki bwana. Wewe ushakufa, mimi na maisha yangu, niache na maisha yangu. Huku napiga kelele. Umwache na maisha yangu. Wewe ushakufa, tushakuzika, ushazikwa wewe. Unasababisha mpaka mimi nimefungwa. Umeona? Sasa mimi nadhani labda na unajua na unadhani kama ndoto. Kumbe wale wenzangu walikopo wameamka wananisikiliza mimi ninachoongea. Alafu niko napiga kelele. Mwisho wa siku sasa paka maafande walivyokuja ndio akapiga piga geti na nyiliki geti kile akafungua. Kuja kushtua hivi mimi natoka mijasho nini, yani na sweat, yani kama nimetoka mazoezini. Umeona? Basi ikaenda kujirudia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wenzangu wakawa wanatoa malalamiko kwamba huyu bwana sisi anapiga kelele usiku hatulali. Umeona? Ndio maana ikawa hivi nini? Ndio maana mimi nikapeleka paka kuhamishwa.
Katika hiyo issue ya swala la wewe baada ya kuhamishwa, vipi kuhusiana na hali ya ugonjwa? Hebu tuelezee kuhusiana na issue ya ugonjwa, maana tulipopataga habari walisema kwamba ulikuwa umeanza kama kuoza hivi kwa namna moja au nyingine.
Da, ndugu yangu, au unazungumza ni kweli. Kwa sababu kutokana na hali ya jela kule niko napitia maisha magumu. Alafu huduma niko sipati kwa wakati. Kwa hiyo ikanapelekea kichwa kuanza kuoza. Umeona?
Kwa sababu yani kama kichwa kipo kimeanza kidogo tu, unajua ile sehemu kama unaona kama kumepo, yani paka kama peleweki panatoa harufu. Yani mimi paka jela mimi kaanza kunitenga yani. Chakula naletewa kama mbwa ni. Naletewa ni mle mle ndani, siruhusiwi kutoka. Mle mle ndani. Umeona? Basi kipindi nikaendelea hivyo hivyo na maisha, lakini da kila siku hali yangu nazidi kuwa ngumu. Sasa kuna siku ndugu zangu wakaja kunitembelea. Hiyo siku ndugu zangu walipokuja kunitembelea bwana, waka sasa unajua ile naanza kutoka mwenyewe. Kwa sababu hadi mwendo nika nimebadili, yani mwendo sio ka nimebadilisha mwendo ukawa umebadilika kutokana na hali zangu za siri, hadi nikitembea hivi kusigusane gusane huko. Kwa sababu nilikuwa nasikia sana maumivu makali. Kwa nikaenda nikaeleze ile siku aliponitembelea ndugu zangu, da ndugu zangu wenyewe ndio hivyo tu ndugu zangu kwao wakanivumilia. Umeona, nikaongea nao bwana, mimi nasumbuliwa hichi na kansa, nishaanza kuoza mimi. Kwa hiyo naombeni mnisaidie mimi niweze kutoka humu, nitakuja kufa humu. Umeona, naombeni mkaongee na wale ndugu wa yule binti waweze mimi kunisaidia kufuta kesi yangu. Bila hivyo mimi nitaoza humu, nitakufa. Kwa sababu kama mnavyoona hali yangu, mimi sio kwamba naigiza. Mimi kweli nimeoza huku sehemu za siri. Umeona? Kweli. Ndugu zangu wakafanyaje? Wakanisikiza, wakanielewa. Ikabidi waende wakaombe kule.
Muda gani, labda ni miezi mingapi ulikuwa uliendelea kuteseka na hiyo hela na hiyo hali gerezani mpaka na majibu yalikuwaje baada ya kwenda kupeleka maombi kwa familia ya wahanga?
Kwa sababu nilikaa kama miaka 2 jela
Hali hiyo hiyo.
na hali hiyo hiyo. Umeona? Alafu sasa ile kipindi kile ambacho nilikuwa nimepimwa kansa ilikuwa inakula kidogo kidogo. Mwaka wa kwanza ukakata. Mwaka wa pili ikaenda mwaka wa tatu, yaani utafuta mwaka wa tatu. Umeona? Kwa sababu nimepigwa miaka 4 bani, nikatafuta mwaka wa tatu. Kwenye mwaka wa tatu ndo hali ikanazidi, kwa sababu matibabu nilikuwa sipati. Umeona? Kula, kwa sababu unajua kuna ujue uweze ukawa unaumwa afu kula chakula hakikizi. Umeona, unakula mchemsho sijui maharage, unakuta kama na nyili bwana. Kwa lazima mapungufu ya kinga mwili lazima yamelegea. Ila kama ningekuwa napata chakula kizuri, umeona? Naishi labda maisha sehemu pa kulala pazuri. Na imani hata ugonjwa usingefika kuningeweza kupona, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mpaka mimi nazidi afya yangu kupooza kwamba niko sipati huduma, vyoo kama hiyo vyoo shida. Umeona? Alafu na msongo wa mawazo kwa sababu walikuwa wamenitenga na wenzangu. Kwa hiyo nikasina hata mtu unaye akinifariji gerezani, nikanaishi tu yani.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Yani ndo yani akawa amenitenga kule jela kule. Umeona? Mimi nikanaishi peke yangu. Kwa hiyo mahitaji, afu ndugu zangu wenyewe walikuwa waje kunitembelea mara kwa mara. Umeona? Yaani sema niliongea nao wakaja kunipa jibu, wakakaa miezi kama mitatu. Yaani wakakaa miezi mitatu ndo wakarudi tena.
Na vipi kuhusiana na issue ya kujisaidia kwako kwa kipindi kile ambapo upo gerezani? Ulikuwa unajisaidiaje yani ukisema, kwa sababu umesema kwamba sehemu za siri zilikuwa zimeanza kuoza kichwani?
Yaani kaka nisikwambie mtu yani. Yaani nilikuwa natamani hata siwe nakojoa. Nilikuwa natamani haja ndogo isinipate. Kwa sababu niko nikikojoa nini nikienda chooni mimi na yaani wenzangu wale wanasikia huyo bwana anaenda chooni, nalia, napiga kabisa kelele. Yaani napiga kabisa kelele kutokana na maumivu kwa nasikia, Mungu mwenyewe ndo anajua. Yaani maumivu kwa nasikia ni maumivu makali sana. Alafu na ule uchumvi chumvi ule, unajua mkojo una chumvi chumvi, uko unazidi kuniumiza pale kwa sababu nikikojoa vile vimaji maji vikiganda pale. Da. Yaani nakwambia mimi blaza, siku niko silali mimi, siku niko silali.
I say pole sana.
Oh. Najuta bibi.
Na vipi majibu yalikuwaje, majibu baada ya yote hayo ambayo ulikuwa umepitia kule? Kwa kule kwanza kule gerezani ulikuwa unapata msaada wote wa kiafya kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo na mateso ambayo ulikuwa unapitia, kwa sababu watu wa kule wote nadhani walikuwa wanafahamu hali yako jinsi ilivyo. Kulikuwa kuna msaada wote ambao ulikuwa unapata?
Msaada nilikuwa napata, lakini msaada wenyewe ulikopo, yani ulikopo napata huduma, lakini sio huduma yenyewe ambayo naweza kupata nikapona. Yani nilikuwa napata huduma kama dawa tu za kumeza na dawa za kupaka. Sasa haziwezi kunisaidia. Umeona? Kwa hiyo mimi maumivu yakawa kama kawa, yani. Muda mwingine ananipa dawa za maumivu. Umeona? Muda mwingine yani ni mara nyingi tu ananipa tu dawa za kawaida. Ananipa tu dawa za kawaida.
Sasa inaonekana mambo mengi sana yalikuwa yanakukabili. Kwanza kabisa upo kwenye kifungo, pia vile vile kuna huo ugonjwa ambao ulikuwa unakuandama, lakini pia wakati huo huo tena kulikuwa kuna ndoto zinakusumbua. Kwa ujumla vyote hivi ulikuwa unaishi navyo vipi, changamoto zote?
Yani kaka, changamoto zilikuwa ni nyingi. Yani mimi nishawahi kufikiria kujinyonga kule. Kwa sababu nilikuwa sina hata mtu wa kukaa naye kupiga story. Kwa akili zangu zikawa kama kuna muda zinaniruka, yani zinaniruka. Unajua ukikaa peke yako mawazo unaweza kuwaza. Umeona, alafu nakaa peke yangu hivyo fikiria. Kwa sababu miezi miwili uongei na watu. Upo tu peke yako. Umeona? Hakuna mtu anayekujulia hali. Unafikiri inakuwaje?
Ni miezi miwili ndio ulikuwa umetengwa au miaka miwili yote ambayo ulikuwa uko jela?
Yaani kwenye muda ambao nilienda jela nilitengwa kama miezi 6 hivi ndio nilianza kutengwa, kwa sababu pale hali iko kweli washaanza kunichoka kituoni. Umeona? Baada ya kutumikia mwaka mzima, ule mwaka wa pili sasa, mwaka wa pili naanza ule ile miezi 6 mizima ile nikaa nimetengwa, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuharibika. Kwa hiyo nikaa natoa harufu sana. Alafu na hizi ndoto da, napiga kelele usiku, naongea mwenyewe. Wenzangu nawasumbua, fika asubuhi, unajua mtu analala afu anaamka asubuhi anaenda kulima eka kibao. Kwa hiyo ikabidi nihamishwe.
Hebu tuelezee kuhusiana na baada ya yote kutokea, maisha yako jinsi yalivyokuwa jela huko kama ulivyotuambia. Vipi kuhusiana na ndugu zako, walichukua maamuzi gani baada ya kuwaelezea hili jambo mwanzo mpaka mwisho?
Ndugu zangu kwa mara kwanza nilivyoelezea, no, yani nilizani kama walinisikiliza, lakini majibu yao walivyokuja walikaa sana. Kwa sababu niliwaambia walikaa paka yani karibia miezi 3. Umeona? Wanafuatilia tu. Wanafuatilia tu. Kwa hiyo wakawajanipa jibu.
Walikuwa wanafuatilia wapi?
Walikuwa wanafuatilia kwa sababu niliwaomba waende wakaongee na wale ambao ndugu zake na wale binti ambao nilimuingilia wakati amefariki. Umeona? Waende wakaombe
Kwa ndugu wa marehemu.
kwa ndugu marehemu, waende wakaniombee kwa maana kama naweza kufanyaje? Kama naweza kunifikiria mimi kijana wa watu niweze kutoka huko niweze kupata matibabu huko uraiani. Kwa sababu huku mimi nitakuja nife. Umeona? Wewe na moyo kidogo wa kunifikiria. Kwa sababu maisha yangu ya jela yalikuwa ni magumu. Yaani
Majibu yalikuwaje baada ya ndugu?
majibu ndio hivyo. Mara kwanza wale ndugu zao walivyokaa sasa miezi 3, wakaja tena baada ya miezi 3 ndugu zangu wakaja kunipa taarifa bwana kwamba wale wamefanyaje, wamegoma. Mara ya kwanza waligoma, wakaniambia bwana, kwa unyama uliomfanyia binti yetu, wewe oza huko, kama unaweza kuoza mwili mzima oza ufe. Umeona? Da. Mimi nikasema da, kweli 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 hapa duniani nimepatikana, nitakuja kufa. Kwa sasa mimi yani mimi nimekata tamaa.
Sasa mimi nilichokifanya kule jela bwana, mimi nikaagiza ndugu zangu waliletee tu Biblia niwe nasoma tu neno la Mungu, kwa sababu nikufundishaje kati ya tamaa.
Kwa hiyo walipogoma ukawa umekata tamaa kabisa.
Nikakata kabisa tamaa. Nikakata tamaa. Basi ndugu zangu nao nikamwambia bwana sikilizeni, kwa sababu kila binadamu ataonja umauti. Kwa mimi nadhani siku zangu za kutoweka hapa duniani zitakuwa zimefanyaje? Zimeshafika. Kwa hiyo ninachoomba mimi, naomba mletee Biblia niweze kuwa nasoma, kwa sababu hata huku jela nafanyaje? Natengwa. Niko mwenyewe, leteni vitabu, vitabu vya dini, vitabu vya story, niweze kujifunza. Umeona, kwa sababu sina siku nyingi za kuishi, kwa sababu kansa inazidi kunila kidogo kidogo, na bila kufanya matibabu ya mapema nitafanyaje? Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa sababu hapa sasa tena kutoka, mimi kinachobidi naombeni tu mletee hivyo vitu. Ndio nilivyoomba tu hivyo vitu, ndugu zangu akaweza kuniletea, kwa sababu niko nimekata tamaa, alafu niko nimebakiza mwaka mzima kubaki ndani, niko nimebakiza miaka miwili mizima, na hali yangu kweli ningeweza kumaliza kweli miaka miwili. Nikamwambia sasa siwezi kuimaliza miaka miwili. Kwa hiyo nikasema tu bora nimrudie Mwenyezi Mungu wangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema tukiomba msamaha tutasamehewa. Kwa hiyo mimi nikaamua tu nimrudie Mungu wangu, nikaendelea zangu kufanya mambo yangu, mambo nasoma na nyili, nasoma vitabu, nasoma Biblia. Basi
Ndugu zako walilipokeaje issue ya baada ya kukataliwa na wewe ukawa kama umekata tamaa?
walisikitika sana na walihuzunika, kwa sababu kipindi nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa nasaidia sana ndugu zangu, nilikuwa sio mchoyo, ila tu ndo hivyo ilitokea tu kama binadamu, makosa ya kibinadamu, nikaweza kufanya hilo kosa. Kwa ndugu zangu walisikitika sana kusikia kwamba mimi nimekata tamaa, ila mama yangu aliniambia, bwana mwanangu, usikate tamaa, sitafanya juu chini, tuongee nao wale. Kwa ndo hivyo, ni mimi kwenye kujisaidia, ikafika kipindi mimi sitoke nje, najisaidia ndani, yani kuna ndoo ilikuwepo mle. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anakuja pale, nikishajisaidia anakuja natoa, anapeleka uchafu, anarudisha tena. Kwa ndo ikawa hali ya maisha yangu hiyo jela,
Chumba cha peke yako.
kwenye chumba cha peke yangu. Kwa hiyo mimi kazi yangu nilikuwa nabadilisha tu kusoma vitabu. Umeona, kwa sababu nilikuwa sina rafiki, rafiki yangu alikuwa ni kitabu.
Swala la wewe kutoka jela lilikuwaje kuwaje mpaka ukafanikiwa kutoka?
Sasa mara ya pili mamangu alivyoenda kuongea na wale, ikawa wakasema kwamba watamfikiria. Umeona? Kwa sababu mama alienda akalia, akalalamika, jamani naomba nimsamehe mwanangu.
Wakati huo hukumu yako ndio miaka inakaribia kuisha.
Miaka bado kaka. Bado miaka miwili mbele. Bado miaka hiyo. Kwa hiyo mimi nikanaendelea. Mama kaenda akaniombea. Kwa hiyo wale ndugu wa yule marehemu akasema, bwana subiri tuongee kifamilia. Kwa sababu ile swala sio la kuamua tu mtu mmoja, lazima tukae familia tuongee, kwa sababu kitendo alichofanywa binti yetu sisi hatukikufurahia kabisa. Umeona? Basi sawa, mama akasema jamani, naomba mnisaidie mwanangu, mimi kule anakufa kifo kibaya. Umeona? Naomba mnisaidie mwanangu aweze kutoka tu. Umeona? Tuweze kumpatia huduma, na hata kama atakufa, hata kama akifa aje kufia huku, lakini sasa mateso anayopata kule na ugonjwa anaoumwa sio ugonjwa mzuri kabisa. Ugonjwa wote nyinyi mnaojua kansa ina tiba. Nadhani hata wewe mwandishi habari unaijua. Kansa kama ikinasa kwenye pua umekufa. Yaani kansa ikishika tu sehemu sijui ana kansa ya koo, huyo kidogo kidogo tunamhesabia miaka yake kama hivyo anaondoka. Basi mama alifanikiwa kuwashawishi. Ikabidi wakae kikao, Wakakubaliana bwana kwamba kweli bwana, hata kama binti yetu alifanyiwa kile kitendo, lakini huyu kijana tuweze kumsamehe kwa sababu sio ungwana, kule anateseka sana. Kwa hiyo tuweze kufanya roho ya kibinadamu. Umeona eh? Umeona eh? Tufanye roho ya kibinadamu, tumsamehe. Tumsamehe na tukamwombee kwa yule jaji aweze kufuta kesi yake ili mada aweze kurudi uraiani kufanyaje? Kupata matibabu. Basi bwana, Mungu si athumani ndugu yangu. Zile process zikafanyika. Umeona? Process zikafanyika. Mimi nikafanikiwa kutoka. Kufanikiwa kutoka na matibabu yangu ndo yalipofanyikia uraiani.
Sasa baada ya wewe kutoka, ulikutana na familia ya marehemu ambaye ulimfanyia vitendo vile, au kwenda hata kutoa shukurani, au nini kilitokea baada ya wewe kutoka?
Kaka, familia kwanza nilivyotoka tu, kitu cha kwanza mamangu aliniambia niende kwenye ile familia nikaombe msamaha. Alafu nikawashukuru kwa kitendo cha kiungwana alichonifanyia. Kwa sababu hivyo ingekuwa ndo wewe ndugu yako kufanya kitendo kama kile, alafu ukaenda tena kumuombea msamaha aweze kutoka, wewe hicho kitendo ungekiweza? Kwa hiyo mamangu aliniambia bwana niende nikawaombe msamaha na nikawashukuru kwa kitendo cha kiungwana alichonifanyia. Mimi kweli siku sita nikasema ni kweli mama, swala ambalo umeliongea, kwa sababu ndugu zangu wamenionyesha uungwana, mimi itabidi niende. Kweli nilienda nikaomba msamaha, wakakubali msamaha wangu, wakaniambia nisiweze kurudia kitendo ambacho nimekifanya. Umeona? Na mimi kweli kwa hali yangu hilo kopo nao sasa hivi swala matibabu, kwanza nilivyotoka mara ya kwanza, nilipofanikiwa sasa kutoka, wazazi wangu unajua tena nguvu za kishirikina kidogo, ikabidi waende wakacheki. Umeona? Kujua ugonjwa. Ila sasa majibu mama akasema bwana hamna, kwanza huu tatizo hili la kupelekwa wapi? Hospitalini. Umeona kweli bwana. Mimi nikachukua nikapeleka hospitalini. Kitu cha kwanza nilipopeleka hospitalini pale ndugu yangu, ikabidi wanichukue nifanyie kwanza check up pale, kwa sababu wakaniambia huwezi tena kurudi nyumbani, inabidi tukae tumwangalie, tumtathmini vizuri, kwa sababu tatizo lake hali iliyofikia ni kubwa, hamjamwaisha kumleta hospitalini. Basi mimi bwana pale nikakaa hospitalini huko, nikaendelea kupata vipimo. Umeona eh? Kweli bwana, nikapimwa pale, nikaambiwa bwana wewe una kansa. Umeona? Tena kansa yako hii kwa hali iliyofikia haiwezi tena hapa kufanyaje, kupigwa na mionzi, kwa sababu ukiwaiwa kansa unapigwa unapigwa mionzi pale fresh na nyonyo ile kansa inatoka ukiwaiwa. Lakini sasa mimi nimechelewa sana kwa hali yangu loko nimefikia, ikabidi tu bwana wakaniambia mimi, wakaita kwanza wazazi wangu, umeona eh? Wakaelekezwa kabla kuambiwa mimi sasa, wakaita kwanza wazazi wangu wakaelekezwa tatizo langu. Wazazi wangu sasa ndio ikabidi wanifuate waje kuniambia kwamba katika hali ulofikia mwanangu, hapo inabidi tu hicho kichwa kikatwe. Umeona? Da. Kwanza mimi mara kwanza hilo swali nilipolipokea ndugu yangu, yani kwanza nikasiamini kwamba mimi bwana Maulana sina mtoto. Umeona? Alafu leo sina mtoto, sina mke. Umeona? Yani alafu nikopo sijatoka, yani nikopo na ugwadu kweli yani ndugu yangu. Nikopo sijafanya mapenzi kitambo, alafu ndo alonisibu ndo yale. Nikasema da. Yani dunia ndo nikazidi ni kuharibika kisaikolojia, kwa sababu swala kama hilo ndugu yangu sio swala dogo. Yani
Kwa kipindi chote hiki mtu wa mwisho kabisa kufanya naye mapenzi ni maiti ile.
Yani ilikopo ni maiti ndugu yangu, wewe fikiria. Tangia nichovya kwenye maiti pale paka sijui nikopo ndo gundu hilo. Nadhani ndo nilikopo gundu kwa sababu nikopo na mpenzi wangu kila nikiwa oh na bleed. Oh nikimuita bwana njoo hivi, oh mama sijui hivi. Oh yani nadhani kama ndo nilivyo chovya pale ingawa gundu. Alafu niko yani sina mtoto, maskini ya Mungu mimi Maulana.
Wewe pamoja na familia, baada ya kusikia hizi habari hizo kwamba unatakiwa ukatwe kichwa cha uume ambacho kimekuwa na hizo athari ambazo zimeanza kujionyesha, mlizipokeaje hizo habari?
Yani kaka tulizopo, yani kwanza mimi kwa upande wangu ilikopo ni mshtuko mkubwa sana, kwa sababu hata familia nilikopo sina bwana, nikasema nakatwa kichwa, lakini na mtoto hata mmoja na watoto wawili fresh kidogo, na mimi na wanangu wanaweza baadaye kunihudumia. Sasa kichwa kinaondoka, sina mtoto, mwanamke mwenyewe ndio hivyo kashanikimbia. Haya, na katika kikundi gani mimi cha wanaume? Yani kifupi, yani psycho, yani akili zangu kwanza zika kama haziko sawa, yani nika mtu muda wote nalia tu, umeona eh? Yani
Maamuzi yako wewe, ulikubaliana na ushauri wa madaktari au ulipingana nao, na ulikuwa tayari walikukata au ilikuwa
yani kaka, mimi sina roho ya kibomale. Bob Marley ndo alikuwa na roho hiyo, lakini mimi bwana, mimi nikabidi tu nikubali kukatwa ni madi niokoe uhai. Mimi wakanikata bwana. Kikaja karatasi pale la kusaini, wazazi wangu wakasaini, basi ikabidi nifanye operation, nikakatwa. Kwa kichwa kile kikatoka, umeona eh? Hapa ni sehemu ambayo ilobakia kiwiliwili kikasafishwa kikafungwa.
imefungwa kabisa?
Kimefungwa tu na plasta hadi kikakoo kikauke, ni kimeshonwa kabisa. Kwa kitulia nikiache mapepe kikawa kimeshonwa. Umeona? Kweli. Ila awali ndugu zangu waliniambia bwana kwamba hilo tatizo limekupata kwa sababu alienda kwa mganga. Kwa sababu hilo tatizo umelipata kwa sababu ulivyofanya mapenzi na ile maiti ndio matatizo yakaanza kukupata. Tuseme kama ulikuwa ni mkosi fulani hivi, umeona umekuandama. Yaani tuseme kama iwe funzo kwa watu wengine. Umeona sasa kufanya hicho kitu. Kwa sababu ugonjwa wa kansa na sana nasikia sana sana nakupa ni ya kulisi. Na si katika familia yetu kulikuwa hakuna mgonjwa anaumwa kansa. Kwa nilivyofanya mapenzi na ile maiti nadhani ndo vile vidudududu vya kansa vikaja vikamia upande wangu. Na sehemu kubwa iliyopitia ni kichwani. Kwa ndo hivyo bwana Maulana, sasa hivi mimi kichwa sina.
Walivyoenda kwenye mambo ya uganga, umesema kwamba familia ilienda kutafuta suluhisho pia huko, walipata majibu gani?
Majibu alopata bwana kwamba sasa tena waganga mkubwa pale nikalia sana ile situation iliyonipata bwana kwamba mimi naenda kukatwa. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, siku operation ikafika baada ya wazee wangu kusaini, ikafika kweli mimi nikapigwa sindano ya usingizi pale, nikalala. Na kuja kushtuka mimi kama nusu saa hivi nakuta tayari yani nishakatwa tayari, alafu nishakatwa, nishapiga piga mibandage yani. Nililia sana, roho iliniuma kwa sababu kila nikiwaza sina mtoto basi ndo nazidi kuumia yani. Nikaona da dunia yote yani dunia yote nikaona inanisomea mimi tu. Basi hiyo siku familia nikabidi nikae kwanza wiki moja bado iendelee kuangalia kidonda kinaendaje. Nikakaa wodini pale kweli. Wiki moja ilivyoisha ile sasa, ile siku narudi nyumbani, mjomba tena na imani zake Za kishirikina. Akaja hapa, akaja mkuku mkuku, kabla hata yani hata ile mlango ule sijauvuka ule kuingia ndani, mjomba akatupokea mlangoni hapa, sikilizeni, nimeongea na mganga wangu kasema huyu bwana kalogezewa, ili mradi ugonjwa usihamie sehemu nyingine, inabidi tumpeleke haraka kwa mganga aende akafanyiwe dawa.
Kwa hiyo alizania kwamba baada ya ugonjwa kutoka hapo ulipokatwa unaweza ukaenda sawa.
Sasa mjomba naye unajua tena mjomba ni mama, ikabidi tumsikilize.
Mama yako alikuwa ni mtu wa imani na alikataa haya mambo tokea mwanzoni. Baada ya hii issue alipokeaje ile swala?
Kwanza kulitokea kama utata hivi, kama nusu saa hivi, mama na mjomba kanabishana, hapawezekani asiingie ndani huko. Kwa sababu mjomba ni mkubwa kuliko mama. Kwa hiyo akawa anatumia ule ukubwa wake kumnyong'onyeza mama, kumdidimiza bwana. Mimi ndo kaka yako hapa nishasema. Kwa hiyo wewe hutaki kunisikiliza na mimi ndo nimewachia nyinyi waangalie. Kwa hiyo kwa sababu familia wazazi wao walikuwa washafariki, afu mama baba alikuwa kashafika huko, alipokuja daka amefikia kwa mjomba. Kwa hiyo akasema bwana, mimi ndo kila kitu, mimi ndo inabidi niwasimamie nyinyi na mnisikilize mimi. Kwa hiyo kama mtaki kunisikiliza mimi mnaweza kuondoka. Umeona, siwezi kukaa na watu ambao hawawezi kunisikiliza. Umeona kweli mama ikabidi tu ashuke kwa sababu ni kaka yake. Basi ikabidi twende. Tukaenda kwa mganga kweli bwana, mimi nikafukuziwa pale. Umeona, nikafukiziwa rafiki yangu, temua temua, mganga maji anakokota kwenye kinywa chake ananitemea. Sijui anafanya hivi. Kweli nitafanyaje? Ndo tiba za mganga hizo. Mara anachukua hichi, unajua anapiga piga hapa usinga usinga wake mdomo, mimi maumivu bado hajapona vizuri, basi na ikaza tu kisabuni na jikaza kiume yani, ila mganga alikuwa ananiumiza. Kila kinipiga na usinga pale zenyewe zinagusa pale kwenye kiwiliwili, kwa sababu kichwa niko sina. Basi bwana nikamaliza kufukiziwa, lakini nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri.
Kwa hiyo baada ya kupewa huduma hiyo, nini kilifuatia?
Huduma nilipopewa nikarudi nyumbani. Kusema kweli hadi sasa hivi hapa ninavyoongea bwana mwandishi wa habari, hakuna sehemu yote nilipoumia, yani pale sijui kidonda kilipotokeza, sijui kilipoumia. Sasa hivi niko sawa kabisa. Japo ndo natumia mrija sasa hivi kwa sababu nilikatwa hapa mbele, kwa hiyo nikawa siwezi kufanyaje? Siwezi kukojoa tena hapa, kwa hiyo ikabidi nikatwe. Ilivyokatwa ikabidi hapa sasa hivi hapa nimefanyia operation hapa. Kwa hiyo natumia mrija huu. Natumia mrija kukojoa.
Kutoboa sehemu gani?
Hapa nimetoboa maeneo ya mbavu hapa. Umeona hapa? Maeneo hapa hivi. Hii plaster kwa sababu kila siku, kila baada ya siku tatu wananibadilisha. Kwa hiyo lazima wanapiga plaster ili madi mikojo. Unajua mikojo isiwe na bakteria. Wasio wanaingia ingia nini, kwa hiyo lazima nipige plaster. Wanisafishe hapa, wananisafisha hapa ili eneo, afu ndo wanabadilisha mrija, wananipiga tena plaster, anachomeka mrija mwingine. Ndo maisha yangu yalokuwepo sasa hivi yani.
Pole sana.
Shapoa ndugu yangu, nitafanyaje?
Sasa hivi kukojoa kwa njia ya kawaida imeshindikana.
Yaani kukojoa kwa njia ya kawaida kuishi naye kabisa. Sasa kukojoa kwa sababu huko wamenishona huko.
Wameziba.
Wameziba kabisa, yani siwezi yani wamesema kabisa ni huko siwezi kupatumia. Ndio maana akanifanyia operation huku ili mradi niweze kutoa haja ndogo.
Sasa hivi hapa tunakuona huko na dumu la kawaida kabisa hili. Kwa nini? Yani hamna vifaa vingine? Maana tumeona unatumia dumu la kawaida.
Ili dumu mwanzoni nilikuwa natumia, sasa nilikuwa natumia madumu maalum, yani kifaa maalum. Ila sasa gharama ikafika kipindi gharama. Gharama ikawa kubwa sana. Kwa hiyo ikawa nashindwa jinsi ya kuweza kupata hicho kidumu.
Kwa hivi vitu unanunua kama hivi mrija ukienda kubadilisha unalipia.
Lazima nitoe gharama, lazima nitoe pesa ili niweze kupata mrija.
Na tunaona sasa hivi humo katika dumu kama rangi sio ya mkojo.
Bwana shangaa yani hata madaktari wenyewe wameniambia bwana kwamba kuna tatizo huko. Kwa hiyo ndo maana hii damu ndo maana toka damu iko. Ndio hivyo yani nazidi kuzoofika tu. Yani nilikopo na mwili kidogo Wa kijentleman yani, lakini sasa hivi nishaanza kuisha kwa sababu damu yenyewe, alafu yani nikienda kubadilisha hivi lazima nipige drip ya damu. Lazima nipige drip ya damu.
Unakojoa mkojo umechanganyika na damu.
Yaani nakojoa mkojo imechanganyika na damu. Huu mkojo pamoja na damu. Kwa hiyo kila nikienda kubadilisha hivi lazima nipige drip kwanza ya damu.
Kila ukienda kubadilisha mirija gharama
Gharama, drip ya damu, drip ya maji lazima nipigwe.
kila baada ya siku 3.
Kila baada ya siku 3. Yaani nakwambia kwamba naishi mazingira, napitia wakati mgumu. Napitia wakati mgumu kweli. Kwa sababu hata mwenyewe ndugu mwandishi wa habari wewe shahidi yako. Hali yangu halisi unaiona. Umeona? Yaani mimi hata kuvaa suruali siwezi. Sababu nikivaa suruali naona kama inanizingua zingua, kwa ndo nguo zangu sasa hivi vipensi pensi nini. Kwa hiyo ndo hali yangu hiyo sasa hivi.
Kwa hii hali ambayo unapitia sasa hivi na maisha yako jinsi yalivyo, na kama tunavyokuona hapa na dumu hili, maisha yako yanaishije? Unajishughulisha na nini sasa hivi? Kuna kazi unafanya tokea uache ile kazi ya ambayo ilikuletea mazonge mochwari? Kuna kazi ambayo unafanya
Kwa sasa hivi bwana sina kazi ninayofanya. Kwa sababu kwa lile tukio nililofanya mwanzo hapa mtaani kwako kuna watu wananyanyapaa, wananitenga. Kwa hata kama nikitoka nje hivi nikapiga story na watu, unaona kama nikikuta sehemu watu wamekaa, nikisema mimi nikakaa pia nipige story, watu wote wanashangaa mmoja mmoja anatoka. Mmoja mmoja anatoka. Kwa mimi nimekupa mtu wa ndani tu. Umeona? Na yaani ndugu zangu kuangalia TV tu nyumbani. Umeona, toka kama hivi nikitoka sana nimezunguka nyumbani kama ulivyonikuta hapa niko zangu nyumbani. Umeona, sina mwendo yani, sina sehemu, sijui nimetoka hapa, sijui nimeenda Tegeta, sijui nimeenda Gongo la Mboto, sijui nimeenda wapi, sina huo mwendo sasa hivi.
sasa hivi? Maisha yamebadilika kiasi gani?
Maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, yani sana. Yani kama sana sana kabisa. Kwa sababu hata ule uhuru uliokuwa nao mara ya kwanza sasa hivi sina. Siwezi kupata faragha mimi na mwanamke kwa sababu ya hali yangu hii. Kwa yani nimekuwa kama mjinga tu yani. Yani nipo nipo tu. Sina hili wala lile kwa sababu kwanza nikifikiria sina mtoto. Yani hilo swali linaniumiza sana. Yaani kuna swali linaniumiza kama kutokuwa na mtoto. Bwana ningepewa hata mtoto bwana kubambikiwa kidogo ningejua mwenyewe nalea mtoto. Lakini sasa hii hali ilionikuta sasa hivi nafanya nini? Nipo tu. Maisha kwangu, yani maisha kwangu yashakuwa magumu.
Na nyumbani sasa hivi wanakupa sapoti gani sana sana kwa ili wewe kuendelea na maisha yako?
Kutokana na hali yangu hali ya nyumbani ya kiuchumi, afu sasa hivi niko kwa mjomba tu. Kwa sababu kule nilipokuwa nakaa mwanzo, nilipopanga kodi nilishindwa kulipa, mwenye nyumba akachukua vitu vyake. Alafu yule mwanamke wangu baada ya kufungwa mimi jela, vitu vyangu akafanyaje? Akaviuza. Kwa hapa mimi nipo tu. Familia yangu ndo support wananipa ndo kama kunipa chakula. Na kama hivyo ndo wameniambia sijui naweza kunifungulia genge, na sijui kama hilo genge litatoka, kwa sababu mtaani pale wananichukulia kama ngedere tu, yani. Sina faida. Yaani sina faida kabisa mtaani wanaponichukulia. Kwa hiyo sidhani, kwa sababu mjomba mimi ameniambia bwana mwanangu, japo na matatizo yote unayopitia, lakini tutafuta namna ya kukusaidia ni kufungulia hata kigenge. Huo unauza hapo nyanya, vitunguu, kwa sababu genge lina faida. Nikasema haina shida mjomba, wewe kama utaweza kunisaidia, ili mradi tu ukinifungulia biashara mimi mambo yaweze kwenda. Umeona, mambo yaweze kwenda. Kweli ndio nilivyoongea hivyo na mjomba. Kwa mjomba tunasikilizia hapa kama ataweza kuniseka, kama ataweza kufanyikisha kwenye hizo mishemishe zake, kwa sababu mjomba yeye sio kwamba anafanya kazi ila yeye anafanya kazi tu hizi za kawaida, yeye ni fundi. Fundi ujenzi. Kwa hiyo kama unavyojua fundi ujenzi tena siku nyingine anapata, siku nyingine anakosa, ila Mungu amemjalia amejenga na kwake. Kwa hiyo yeye amesema tutanitafutia mimi mtaji aweze kunitengenezea genge hapa hapa tu nyumbani hapa. Si mbona eneo kubwa hili.
Kwa hiyo atatafuta tu kisehemu hapo ananitengenezea tu kigenge, kwa sababu mtaani kwetu hapo kuna upungufu wa magenge. Kwa hiyo anaweza kunitafutia kigenge na mimi nikafanya biashara, nikajiingizia riziki zangu, nikaletea tu na mambo mengine, kwa sababu ndio hicho tu vilivyobaki. Ilibidi tu hata kama nitakopo sina uwezo kupata mtoto, lakini ndo nisife maskini tena. Kwa sababu nina mama na mdogo wangu ananitegemea. Yaani hata kama niko na hali hii, lakini bado mimi nina imani kwamba familia yangu bado ina imani na mimi na inanitegemea na naweza tena nikafanikiwa.
Katika familia yenu labda hamna ndugu ambaye anakulaumu au anakusema vibaya kwa kitu ambacho kimekukuta? Kwamba labda ulijitakia, ulifanya mapenzi na maiti na vitu vingine kama hivyo.
Maneno kama huko ni familia zikukosekana. Kuna watu kwenye familia wanakupenda na kuna wengine hawakupendi. Kwa hiyo hivyo vyote mimi nimevichukulia kama changamoto tu. Kuna ndugu zangu wengine wananinyanyapaa kabisa, kuna ndugu zangu wengine mimi siongei nao kwa sababu na matatizo afu hataki kunisaidia. Umeona? Wakati mimi kipindi kile nafanya kazi, si wakipiga tu simu najua jinsi gani kuwasaidia ndugu zangu, lakini sasa wao sasa hivi mimi na matatizo wananisema pembeni. Umeona, wananisema pembeni.
Kwa sasa hivi labda changamoto ambazo unapitia, hebu tuambie changamoto ambazo unapitia ukiwa katika hali yako.
Ndugu yangu mwandishi wa habari bwana, mimi bwana kijana mwenzio na smartphone. Sasa kwenye harakati za smartphone kuna mdada kwenye mitandao ya kijamii Facebook, umeona, anasema bwana ananipenda sana sababu picha zangu hizi ninazoposti posti hivi ndio kuna posti awali. Sasa mimi da mimi namkwepa kwepa kwa sababu kutokana na hali yangu hii ndio alipande mlima. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani namkataa kataa, namkataa kataa kiaina na bwana huyu, mimi niko mkoani hapa. Ananiuliza hadi mkoa gani, nikamdanganya bwana mimi niko zangu nanili, niko zangu Njombe huko. Umeona? Umeona demu mwenyewe kaniambia huko maeneo ya Dar. Nikasema da, hichi yani naona kama yani inacho kipengele. Yaani naomba Mungu anipe hata ya bandia tu. Maana hali yangu nilokuwa nayo sio nzuri kabisa. Sina tembelea dumu, yani bila dumu mambo hayaendi. Muda wote navuja tu kama na bleed vile. Muda wote navuja tu kama na bleed. Ndio hivyo, ndio maisha yangu. Yani changamoto zangu ndio hizo. Changamoto zangu nyingine ndio kama nilivyokueleza awali, kutengwa na jamii. Jamii inanitenga, sijui inaniona mimi nishakuwa mtu wa ajabu kwa sababu natembea na kidumu hichi. Ndio changamoto zangu hizo.
Na swala la ajira, vipi, ushajaribu labda kuomba ajira sehemu ukakosa?
Kusema kweli bwana, ajira sijajaribu kuomba sehemu yoyote, kwa sababu hata mwenyewe hali yangu mwenyewe nakuwa na aibu fulani hivi kutoka kila mtu kwenye anatembea na dumu hivi. Naona sio kweli, mimi kutoka toka kila mtu anaona bwana Maulana sasa hivi chongo mlemavu, mzigo wake umekatwa anakojoa kwenye dumu. Kwa hiyo siwezi ni kujionyesha tu kwa kila mtu eti kwamba kila mtu aone eti bwana nanili sasa hivi bwana Maulana sasa hivi kapatwa maumbile yake. Kila mtu anione tu kuone, yani nimekuwa private sana nisionekane onekane mara kwa mara. Mbona ndoto mimi niko zangu ndani, nikitoka kama hivi ndani, nikitoka ndani niko zangu nje, nje ndani. Yaani kama upepo. Mara nyingi sana kuko ndani kuliko kuwa nje. Kwa hiyo nishazoea maisha yangu haya, ila naomba Mungu nipate hata kitu cha bandia. Yaani kama kuna watu wanauza vitu hii mashine ya bandia ya kuchomeka tu ikae hivi niwe naiona. Natamani sana. Ila tu ndio hivyo yani. Ujana wangu nishauchezea vibaya. Maisha inabidi tu yaendelee.
Vipi kuhusiana na wale wapenzi wako ambao ulikuwa nao hapo awali, ulikuwa unakaa nao labda huko mtaani, sasa hivi wanakuchukuliaje?
Kwa sababu jue zamani nashukuru Mungu nilikuwa vizuri. Nilikuwa nikiingia na demu mwanamke mtaani kwangu mwenyewe show alikuwa anaipata. Ila sasa kwa sasa hivi ndio kama hivyo yani. Hawezi kunicheka kwa sababu cha moto wenyewe alikuwa anakiona. Ila tu ndio kwa sababu sasa hivi matatizo yamenikuta. Kwa wamekuwa tu kama marafiki tu. Siwezi kufanya nao chochote, sasa nitafanya nao nini? Sasa hatuwezi kuingia eti ndani kwa vitabu kushikana shikana kwa watu wadogo, haiwezekani. Lazima kwa muda mtashikana shikana kwa siku mkamaliza kumalizia na mechi. Sasa tena mfanye tu warm up afu mechi isiwepo, itakuwa sio kweli. Kwa hiyo wamekuwa tu kama marafiki zangu, wakiniona wananisalimia, bwana Magana vipi, fresh nzima, ndio salamu zipo nyinyi, ila tu ndio hivyo hawanidharau wala kwa sababu show niko na hapa show kabambe. Kwenye swala hilo nashukuru Mungu alikuwa kanijalia, alikuwa sitaki masiara.
Na kwa ushauri labda kwa vijana wengine ambao wanakutana na changamoto ambazo wanakutana nazo zinawapelekea kufanya vitu vingine ambavyo sio vizuri, kwa sababu wewe kwa story ambayo umetupatia na jinsi maisha yako yalivyokuwa, kilichokukuta ni kwamba ulikuwa unatafuta riziki, lakini ukapata kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, ambayo hukuweza kukabiliana nayo kwa kufanya utumie madawa na vitu vingine kama hivyo, mihadarati. Mihadarati hiyo ikakupeleka vibaya, mwisho wa siku ukafanya yale ambayo uliyafanya kwa mapenzi ya maiti. Na kwa vijana wengine ambao pia wanapitia wakati mgumu sasa hivi, nao ili wasije wakaishia ambapo wewe umeishia, unawashauri nini?
Mimi ninachoshauri vijana wenzangu, tupunguze tamaa. Alafu na hivi vitu ambavyo sijui pombe kali hivi, sijui mihadarati, bangi nini, tuachane navyo. Tuanze tufocus na maisha. Umeona? Tufocus na maisha tuweze kutoboa, kwa sababu mimi hadi sasa hivi nishachezea kazi ya mshahara ya hela ndefu sana. Kwa sababu nikopo kipengele kwa nilipo 500,000, wewe fikiria, kuna watu wamesoma lakini hela walikuwa walipi. Mimi elimu yangu ya darasa la 7. Lakini nashukuru Mungu kipindi kile nilikuwa nimepata kazi nzuri, lakini mwisho wa siku nikaja kufanyaje? Kuichezea. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri vijana wenzangu, hayo mambo hayo ya kuhangaika hangaika tuache. Kama umeamua kuwa na mwanamke mmoja, ishi naye. Acha kuwa na kona kona nyingi. Kona kona hizi ndio sio nzuri. Alafu tamaa, tupunguze tamaa vijana wenzangu. Yaani na kusmoke nini yani da. Yaani kwanza mimi, yani kwanza kilichosababisha hadi mimi nikatoka kabisa kwenye mind zangu ni kusmoke, umeona eh? Kunywa pombe, tena pombe zenyewe kali. Umeona? Kwa hiyo tuacheni masuala ya gongo haya, sijui bangi nini. So usela la nini? Usela pesa wanangu. Yaani ukiwa na pesa mwanamke yote na unammiliki, yani anakurespect. Umeona? Hilo usipokuwa nazo atakuchukulia wewe baridi tu, yani una kitu, yani mnyaovyo kama bata. Ila ukiwa una pesa zako fresh tu, yani unaishi naye baridi, yani bila tatizo.
Asante sana.
Nashukuru.